Hata tukirudisha, si tayari umeshaambia kuna pungufu hapa?
Huo upungufu sitajali tukiingia. Nilikuwa naomba tu.
Basi ngoja tuangalie kitaratibu kisheria inakaaje, ngoja tuone sisi.
Dedi, huyu mtu kahangaika sana. Unasema hivyo Dedi, lakini mimi mwenyewe sipati amani. Dedi, kweli kabisa tunakuamini, unaaminika, lakini the way ambavyo sio wewe, sio dokta, the way ambavyo huyu mtu anasumbuka, yani sipati amani na majibu hayo. Mi nadhani tuchukue yeye anachosema hiyo hiyo nusu, alafu alipwe kama busara itatumika, alipwe alete ni hivi.
Kwa kikao tulichokaa naye mara ya mwisho tulifikia sehemu nzuri kwamba tumlipe 700,000 na akaridhia, ila sasa jinsi ya kutoka hiyo fedha ndio kinacho na mara ya mwisho mimi nikasema hii milango inaweza ikatumika kwetu kwa sababu maodini huko na
Ndio. Ndio. Jinsi ya kutoka kama mimi nafahamu tunajenga na ujenzi inaweza ikatumika, lakini the way huyu mtu anavyosumbuliwa sio wiki mbili, ni zaidi ya mwaka mmoja.
mimi naomba sasa, kwa sababu mkuu amelifahamu, naamini
Mkuu anafahamu leo, kwa sababu huyu kishaenda kwa mkuu zaidi ya mara tatu,
leo na kesho
leo na kesho.
mambo yakamilika.
Sasa kwa nini mlikuwa mnasubiria mpaka leo na kesho na dedi? Huyu kishaenda kwa Dedi zaidi ya mara tatu, kwangu kishakuja zaidi ya mara tatu, mimi nimeshakuja hospitali hapa zaidi ya mara nyingi
Mara nyingi.
Kwa hiyo
ili kufuatilia huyu alipwe, lakini halipwi. Sasa hicho kilichopo japo kimepungua, kimeingia humu store, apewe ili kusudi nyinyi mtakapoona umuhimu wa kumlipa yote arejeshe hizi. Maana hii kishalizia sasa hata hivi vilivyopotea basi.
kusema tu achukue mzigo arudi nao, nayo ni kweli.
Procedure za kimanunuzi zimekataliwa. Wamesema hakuna procedure zilizotumika za kimanunuzi mpaka analeta mzigo hapa. Hiyo ndio kwa mujibu wa daktari ameniambia, afisa manunuzi anasema mzigo wenyewe sijauona, alafu nilipe. Kwa hiyo basi mrudishieni hivyo vitu vyake, mradi yeye kabaini vyake, lakini vimepungua.
Mkuu, madam hili sasa, mkuu, madam mimi ndo tumezungumza sasa hivi, kama tuliongea umesema mwaka jana, sio? Mwaka jana ndio mara mwisho kuzungumza na mimi, si ndio hivyo? Kwa hiyo
Na barua iko pale kwako na dokezo, barua na dokezo vipo kwako.
kwangu sasa ndio maana nasema kwamba kwa sababu tayari kushakuwa na barua, kushakuwa na nyaraka, kushakuwa na dokezo. Ngoja tulifanyie kazi leo, na ndio maana tulisema kama tungeweza kukutana baadaye tena tuweze kuona modality tumeshafikia hatua gani. So sio afya wewe kuchukua furniture na nini.
Na ndio maana sasa hatumdhulumu
Ndio mnamdhulumu kwa sababu dokumenti hizo, mimi nikwambie dokta, mpaka dokumenti hizo za kwake yeye mimi kopi ninazo.
Mheshimiwa DC,
Sasa kama mimi DC nina kopi hizo, nyinyi hamna kopi, na nyinyi ndio user department.
lakini mimi kwangu hajawahi
How come
kuniletea ambayo sasa ingeniwezesha sana, tena ingenisaidia sana hata wakati naongea na mkurugenzi kwamba huyu mtu tunatakiwa kumlipa, ingekuwa support.
hivi akiletewa afisa nani huyu Mroso ni afisa nani? Yeye kwako wewe ni afisa nini?
Ni katibu wangu.
Katibu afya.
Yeah.
Hivi akiletewa katibu afya na kuletewa wewe, what's the difference? Tatizo ni tofauti ni wapi?
Sasa inategemea aliletewa wakati nipo au wakati sipo.
Jamani, nyinyi hawa watu, hebu naomba mwisho kesho, na kwa kuwa leo upo ndani ya wilaya, basi lishughulikie hili.
Mkuu, mimi nafikiri imeisha na tulishalipokea. Nipo.
Wewe Mbugi fundi, kesho mchana kama saa hizi uje kwangu tena uniambie kama umeshalipwa. Sawa?